Mi nimekaa hapo nimejikalisha kama mjinga kwao, nimekuwa hata nikisaidia mamake kazi zote, mamake tu ako tu sawa akiniambia ananipenda, mimi akuje kuniambia ni haya, hapana, hakuna, haiwezekani. Hakuna venye inaweza wekana ati sio hivyo. Na mimi naolewa peke yangu, mimi siolewi na mwanamke mwingine yote. Hakuna kitu hajai ni mention hata anywhere kuna mwanamke mahali, kuna mtoto mahali. So sijui mission yao ni nini, cause hata sahii hata nashtuka. Cause sasa sijui hata mamake, juu mamake si mreal sasa, kwa sababu kama nakaa na yeye na haniambii kenye ina happen ama kuna mwanamke mwingine. Sasa sijui mimi wameniweka hapa ndio nikuwe maid ama nikuwe nini.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo nimepigiwa simu manze na nikadhani nifanye na nipigia simu. Na hiyo report yenye nilipewa manze ikanishtua kidogo, but I had to confirm first ndio nilete huyu demu hapa hivi. Sijui kama ni demu ama ni mama, so sielewi. Yeah, so nataka nimsalimie alafu nitawaambia ni kwa nini tuko hapa na yeye ni nani. So uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Alice.
Unaitwa Alice.
Mm.
Yeah, so Alice, uliniambia sijui ulichukua namba yangu YouTube, ukanipigia simu, ukaniambia sijui kuna mambo yenye hayaendi poa, sijui umetoka sijui ni wapi na mnajuana na Lucky. Si ulisema hivyo?
Eh, hivyo ndo nilikuambia.
Mm.
Mm.
So na mimi nikaona ni vizuri kwanza nikuje nikuulize before niite Lucky na mama yake, unaona? Yeah. So unajua Lucky aje?
Lucky ni tuseme ni ka bwanangu. Cause Lucky nimekuwa nikidate na yeye place nimetoka na tumejuana for a while now. Lucky ni chali yangu, ni kama ni bwanangu kwa sababu mi nampenda sana. So tumekuwa na relationship for quite some time. Mm.
Na hiyo story ni tricky. Eti ni bwanako?
Naweza sema ni bwanangu kwa sababu sijamjua short period, nimemjua for long na nimekuwa hata najua hata kwao, nimekuwa hata naishi kwao, so tuseme tu ni kama ni bwanangu. Ni vile sasa hatukai pamoja sahii, ni vile juu ya job, so ni kama bwanangu tu, ni vile tujamake official, lakini yeye ni kama ni bwanangu. Mm.
Sasa tutaproof aje kama ni bwanako?
Tumekuwa tukiongea na yeye, nimekuwa nikiishi na mamake, kuna communication ya simu, so hivyo ndo unaweza prove tu kama tunajuana.
Oh.
Mm.
So na ukisema umeoana na unajua kazi yenye wanga anafanya?
Eh, najua kazi anafanya.
Ni kazi gani?
Ye ni KDF.
Mm.
Mm. Basa yako kwa mission. Mm.
Aya, ni KDF, si ndio? Na wewe unaishi wapi?
Mi naishi ushago.
Mm. Unaishi na nani?
Naishi na mama Lucky.
Unakaa na mama Lucky?
Eh, nakaa na mama Lucky, nakaa na mama yake.
Ushago.
Mm.
Hii, mko na mtoto na yeye? Na Lucky?
Mm. Sina mtoto na yeye.
Mm.
Mm.
So kenye ilifanya ukanipigia simu ni nini?
Okay, mimi nilikuwa nimekaa home. Sasa kuna kazini yangu anapenda kuwatch vitu online nini nini. So akaniambia ati YouTube ameona chali yangu. Ameona bwanangu ni kama kuna mtu na ni kama mamake ako involved. Sasa mi nikashangaa aje. So ndo akaniambia niende ni search mahali niangalie show fulani, nikaangalia nikapata Lucky ni kama kuna mtu. So I needed to prove huu ni nani kwa sababu niliona nikisijua anaitwa Whitney, kadem fulani hivi ka short hivi ka keupe kidogo. Na so niko na mamake pia akiwa involved, nikashindwa. Mimi naishi na mamake, mimi sijui anything. So niko na hapa ni kama nachezwa ama sijui ni nini inaendelea. So nikakuwa confused, ndio nikachukua namba yako nikakupigia nikuje kujua ukweli ni gani, cause naona ni kama nachezwa ama sijui ni nini inaendelea. Mm.
Ya sasa kwa hii time yote mbona basi kama Lucky alikuwa amekuwa mbona mtu hamna mtoto?
Okay, tulikuwa tunataka, unajua mimi familia yetu ni strict na my parents are strict. Wapendangi vitu zinakaa ni kama come we stay marriage. So walikuwa na organize kwa sababu Lucky alikuwa kwa mission, alikuwa wanampatia time atafute do yake. Lakini pia wazazi wangu walikuwa na shida. Walikuwa wanaongojea akishamaliza hiyo mission ya nje akikuja wa plan vile tutaoana officially, alafu wasimamie kila kitu. Ndio tukue tu tumeoana officially kabla nizae. Juu wapendangi ati nizalie home na sijaolewa. So walikuwa wanasema nikae na mama Lucky meanwhile nimsaidie juu mtoto wake ako mbali, alafu si unajua tu vile lazima tu nikae na mama ndio tubond. Sasa ndio akasema atasimamia harusi, ndio nikishafanya harusi maybe hapo tunaweza pata mtoto.
So wazazi wangu ndio walisema watasimamia harusi?
Wazazi wangu walisema watasimamia hiyo harusi yangu na yeye, lakini sasa Lucky hakuwa anajua, ilikuwa ikae kama surprise. Sasa tulikuwa tumwambie na wazazi wangu, tumwambie kuna surprise ya wedding tuna plan. Wazazi wangu wameplan kila kitu. Yeah.
Yeah. So demu anasimamia harusi.
Wazazi wangu wana shida, by God's grace sisi hatuko nini vile, tuko sawa, cause tumekuwa tukiwa support hata vile Eh, tumekuwa tukisupport kina Lucky.
Support kina Lucky? Aje?
Okay, kama sahii vile mamake akuwa well off vile, alafu kuna time alikuwa na issue ukapata ameuza property zake kidogo, shamba and all that. So ikabidi wazazi wangu pia wampe shamba moja akakuwa analima ndio waweze kujisustain. Alafu unapata saa zingine pia wazazi wangu naendeanga shopping weekend, naletea mama Lucky. Alafu sasa nakaa huko nampikia, namsaidia kufua, ya namfanyia kila kitu, namsaidia tu kama mama yangu. So wazazi wangu hawamind juu wanajua wanapenda Lucky sana na pia wanampenda.
Ni poa. So Lucky akienda hii job yake, mlikuwa mshaoana ama bado mko mmeoana? Mlikuwa mnakaa pamoja hapo home ushago?
Lucky tulikuwa tunakaa pamoja na yeye hapo ushago nini nini, alafu sasa vile juu wazazi wangu wako connected, wakaona sasa wamconnectie job ndo at least ndio upate tuko stable kidogo tukioana. So wazazi wangu juu wako connected wakamuunganishia hiyo job, alafu pia kuna do ilikuwa inahitajika. So juu mama Lucky angeweza toa yote, wazazi wangu wakasema watatoa do kidogo, alafu ndio waunganishe na ile ya mama Lucky ndio aweze kwenda hiyo job, na ikakuwa tu successful, alafu ndio akaweza kwenda, but hiyo kuja mara moja moja hivyo kukuja kuniona. Juu sasa akikuja akipewa leave anaendanga kwa brother yake. Anaendanga kwa brother yake huko nini tao. Sasa akienda kukaa huko tao unapata anakuja home mara moja moja. But sasa amekaa sana bila kukuja. Hata simu unapata sahii apigi sana, ndio nikashindwa shida ni nini, nikaanza tu kuona ni kama kuna kitu tu yenye juu hiyo si yeye. Mi najua ananipenda. Sasa but akaanza kubehave in a way that nikashindwa ni nini mbaya.
Unajua kitu nimeshangaa ni eti nyinyi ndio mli connect Lucky, wazazi wako ndio walimconnect akaingia kwa hiyo job, si ndio?
Wazazi wangu ndo they are very well connected. Sasa wakasema juu nampenda na nilikuwa namwambia tu mimi ndo nataka nioe. Kwa wazazi wangu wapendangi ati uko na mtu na unini, lazima ningewaambia niko na mtu. Na waka approve wakasema ni kijana mpoa nini nini. Sasa wakasema wacha wamsupport. Kama shida ni vile tu ako low kidogo, wakamsupport, job ikaingiana na wakatoa do nusu na mama Lucky akaongezea hiyo ingine.
Lakini mama Lucky aliuza shamba.
Aliuza shamba, sasa hiyo pesa haikuwa inatosha. So wazazi wangu wakatop up hiyo ingine ndio aweze kwenda hiyo kazi ya jeshi.
Na nyinyi kuna doo yoyote yenye tuseme Lucky amewahi kutumia ama ameitumia wazazi wako?
Mm-mm. Hajai watumia, but wazazi wangu hawana shida cause wanamuunderstand. Walikuwa wanataka ajibuild, alafu akisha jibuild, alafu ndio maybe tuweze kustand kama familia. Unajua sasa sisi tutakuwa tu young family. But wazazi wangu hata hawamindingi, hawana shida. As long as niko happy au wanakuanga happy, lakini hakuna kitu hivyo ashaimtumia.
Hii umenishtua manze. Sasa mama Lucky hajai kuambia Lucky ako na demu mwingine na mtoto?
Unajua mimi hata unanishangaza kwa sababu vile niliona huyu dem akisema ni bibi yake, sijui mara kuna mtoto involved, na Lucky hajai niambia hiyo kitu. Na vile mimi nimekaa hapo nikisaidia mamake kufua, kufanya kila kitu, ni painful. Mi niliumwa sana by the way. Kwa sababu all along mi nimekaa nikijua na ngojea Lucky wangu akuje tuoana, to make it official. Alafu naangalia kwa YouTube naona kimama fulani hapo hivyo, hata nashindwa hii ni nini. Cause mi Lucky hajai niambia anything, mamake hajai niambia. Cause hata nashindwa mamake, yani sijui mamake ni kunitumia, nataka kutumia wazazi wangu ama ni nini ina happen, cause mi hata nichanga mbona hakuniambia.
Na sasa venye alitoka home akakuja kusalimia Lucky, alikuambia anaenda wapi mama Lucky?
Mama Lucky aliniambia anakuja kusalimia kijana wake kidogo, kulikuwa tina kaissue kidogo, sijui kuna kitu alikuwa anataka kwenda kubuy mahali, anataka amuapprove alafu arudi. So akaniambia tu nikae tu hapo hivyo alafu anakuja, aendi kukaa for long. Sasa mimi nashtuka kuangalia YouTube naona vitu zingine zinakaa ni kama kuna kitu inaendelea, hakuna mtu amenimentionia, mimi nimekaa tu hapo hivyo ni kama yani sijui mimi ni maid ama mimi ni nini. Hata yeye hakuniambia. Hajai nimentionia hata anywhere kuna mwanamke mahali, kuna mtoto mahali. So sijui mission yao ni nini, cause hata sahii hata nashtuka. Cause sasa sijui hata mamake, juu mamake si mreal sasa, kwa sababu kama nakaa na yeye na haniambii kenye ina happen ama kuna mwanamke mwingine. Sasa sijui mimi wameniweka hapa ndio nikuwe maid ama nikuwe nini.
Aya, so usijali. So nataka nikuulize swali lingine. Hii time yenye Lucky anapewanga sijui anakujanga off sometimes, unaona? Anakujanga home mara ngapi? Yaani tuseme akikuja home anakaanga for how long?
Lucky akikama anakujanga saa zingine siku 2 ama siku 3 maximum. Apitishangi siku 3. Anasema job iko na demand, lazima arudi, nina hezi haribu kazi. Na since nampenda naona tu ni sawa, wacha aende akamalize hiyo mission yake nje, alafu maybe mission ikiisha, at least tutakuja tukue wife na husband, tukae pamoja. So mi huelewa, lakini apitishangi 3 days. Anakujanga either siku 2 ama siku 3, alafu anarudi ananiacha.
Unajua kuna time pia nilisikia mamaka akisema Whitney kuna time alikujanga home mara moja kumsalimia, sijui. So wewe hukuiona huyo msichana akikuja huko home?
Mi sijaiona, but kuna time mamake alinituma mahali. Akaniambia niende nikabuy vitu fulani na ilikuwa ni place mbali. So maybe ni hiyo time alikuja, kwa sababu mi nilienda jioni asubuhi alafu nikarudi jioni. So sijui kama ni hiyo day alikuja, juu mi sijaiona huyo msichana mahali. Sijui hata ni msichana ama ni mama ama ni nani. Mi sijaiona huyo Whitney hiyo siku. Eh. Mi nilimwona tu for the first time kwa hiyo story kwa YouTube. Nikaona ati ni kama sijui ni bibi yake or something, ama sijui wanaishi pamoja, wamezaa pamoja, ndio mi nikashangaa huyu naye ni nani. Juu mamake hajai niambia anything na mi sijai muona hata huko home.
So unataka kuconfirm tuseme sasa nikileta Lucky hapa hivi na mama yake, si ndio? Uconfirm upate Lucky hakutaki, unaweza fanya nini?
Kai. Akicha kusema hivyo, cause mi nimeng'ang'ana sana na Lucky. Mi nimeng'ang'ana sana na mi hata hizi niambie hivyo juu mimi hapana. Lazima atanioa by force. Cause huyu mtu nimekaa naye for long na nimesaidia mamake, wazazi wangu wamekuwa involved. Sasa atasema nitaki aje? Hakuna venye hata naweza mpatia room ya kusema anitaki, anitaki aje? Mi nimekaa hapo nimejikalisha kama mjinga kwao. Nimekuwa hata nikisaidia mamake kazi zote. Mamake tu ako tu sawa akiniambia ananipenda, mimi akuje kuniambia ni haya hapana, hakuna, haiwezekani. Hakuna venye naweza weka nati. Sio hivyo. Na mimi naolewa peke yangu, mimi siolewi na mwanamke mwingine yote. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa acha nikuulize. Ulisema wazazi wako walikuwa wanajua Lucky kama yeye ndiye atakuja kwa bwana wako, si ndio?
Eh, si walikuwa wanajua, yes.
Na mama Lucky alikuwa anajua hivyo?
Eh, mamake alikuwa anajua hivyo. Na ndio kwa maana alikubali nikae naye nikimsaidia kwa makazi zake. Eh.
So ni kazi kama gani wangu unamsaidia?
Kazi za nyumba zote. Mamake apikangi, mimi nampikia food poa, namfulia manguo. Saa zingine hata naenda kumsaidia kupanda hizo mahindi huko kwa shamba. Na namtekea tu kia kama mama yangu. Eh. Namfanyanga kila kitu.
Kama unafanya hivyo pia unafanya vizuri. But sasa unajua we have to, lazima tu investigate hiyo story tujue kama nini ili happen, nini ilienda vibaya, unaona? Haya. So swali lingine ni hili. Huko home ali unakaa na mama ya Lucky, si ndio? Kuna nyumba yenye Lucky amejengea mamake?
Lucky amejenge mamake nyumba. Lakini kuna time ilifika issue I plaster nini akwa able kumalizia. Wazazi wangu walichip in wakamalizia.
Wazazi wako?
My parents did that. Kwa sababu Lucky alimjengea ikafika mahali ukapata hawezi manage kunini kuimalizia. Plastering nini, mabati nini. Sisi ndio tulimalizia. Wazazi wangu walisema ni sawa juu ni mama yangu, ni kama tu mama yangu na wanampenda na wanajua nampenda. So akasema wacha wachip in wamsaidie kuimalizia.
Sasa wewe venye uliona Lucky amejengea mama Whitney nyumba na nilisikia sijui hiyo nyumba ya mama Whitney inakaa smart kuliko ya mama yake, ya mama Lucky. Unaichukuliaje hiyo?
Mimi sijui kama huyu Lucky ni kurogwa amerogwa na huyu msichana ama sijui ni mimi ananicheza ama ni nini nilifanyika ama sijui ni tamaa ako nayo ama nataka mabibi 100, mi simuelewi. Na pia mi sijui Lucky ni nini shida yake cause mi simjui hivyo. Najua tu ni mtu mpoa. But sasa kusikia hata mamake nyumba yenye hata amejengewa anaenda kujengea mwanamke mwingine nyumba hata inakaa poa kushinda mamake. Unajua hiyo ni kitu unashindwa ni madawa amewekewa ama ni nini shida yake. Kwa sababu mi simjui hivyo. Na najua anasemanga anapenda mamake. So mi niliexpect hata ikuwe the other way round. Mamake ndio akuwa anakaa kwa nyumba poa. Cause hata nashangaa kama alishindwa kuimalizia na anakuja anajengea huyu mwingine nyumba. What is that?
But sasa unajua pia tulikuja kujua kumbe maybe si kupenda kwake, unaona? So mi nitawaleta wote na mama yake. So
Si kupenda kwake aje? Si kupenda kwake ama ni nini? Hiyo labda ni tabia yake amekuwa akinificha, akijifanya ni mzuri lakini labda ni amejivalia ngozi ya kondoo.
So before aingie hiyo job mlikuwanga mnapendana vibaya sana.
Akikujua vile Lucky alikuwa ananipenda, tulikuwa tunapendana, tunaenda kwa mto pamoja, tunafanya hizi kazi za mamake pamoja, na mi akaniassure. Akaniassure tu ni hiyo tu job imemshikilia tu hivi. Akirudi tunaoana. Mi hivyo ndo aliniambia na mi nikamwamini na mi nikaenda tu kukaa na mama yake.
Sasa umekuwa surprised.
Mi niko shocked, mi siko surprised. Hata niko shocked. Kwa sababu sijui kama ni vitu zangu niliona ama ni ukweli ama mimi ndio nilikuwa naota ama ni vitu mi haiwezekani.
Haiwezekani kitu kama hiyo, hapana.
Na mama Lucky anajua ushakuja huku? Ama wewe venye uliona hiyo story ulichukua simu ukapigia Lucky ama ukaambia mama Lucky ama wewe ulitulia tu?
Mi nilitulia na nikapanga tu nikuje peke yangu, ndio kwa maana nilikupigia simu. Nilitaka kujua ukweli. Mama Lucky anafikiria tu niko nyumbani bado. But lazima ningekuja nijue hii story ni ya ukweli, nijue mimi niko wapi kwa maisha yao, kwa sababu naona hapa ni kama tunachezwa ama wazazi wangu wanachezwa na sitakubali. Ameni waste for long, siwezi kubali. Hakuna kitu kama hiyo.
Amekuwaste.
Ameni waste. Ameni waste, mimi ni na operate kama mboch kwao. Amekuwa akikuja tu, ako tu hapo akiniambia ningoje ningoje, mimi ndakuwa wife officially. Ananiambia juu anajua napenda wedding. Najua hata wazazi wangu wanajua pia mimi napenda wedding, walisema I'd rather wasimamie hiyo nini ndio tuko husband na wife officially. Cause walikataa hata nizae. Na mimi nikakuwa tu nimejieka vizuri na najiekea mwanaume, kumbe huku nje ananicheza.
Yeah. Na Lucky alikuwa anatumia mamake pesa?
Lucky akawa anatumia mamake pesa.
Mbona?
Alisema anajibuild kwanza. Na mamake si alikuwa anasema ati anataka tu kuweka do kidogo kidogo ndio at least akimaliza mission akuje ndio aone kama maybe anaweza nunua shamba zi replace zile mamake alibuy.
Kujibuild aje? Na si alinunua hizi zingine zenye Whitney aliweka jina yake title deed.
Sasa hapo ndo alikuwa anatucheza. Hapo ndo alikuwa anatucheza. So hata mama yake akiniambia ati ampatie pesa, ni mimi nilikuwa na understand, namwambia yenyewe ni ukweli, tumpatie time afanye hizo vitu zenye anafanya. So mimi hata nashangaa kama kumbe pesa hapo ndio ilikuwa inaenda. Mama yake ana struggle huko, sisi ni kama tunalea mamake. Mimi na wazazi wangu ni kama tunalea mamake. Yeye akijifanya ati ako kwa mission, kumbe mission ni kujengea wanawake wengine nyumba na kuwalea.
Sasa hizi mkikosana utachukua hiyo shamba yenye mlipea Lucky?
Hakuna kukosana, tunakosana. Itabidi hapa avumilie, tuoane, tuvumiliane kwa hiyo ndoa. Juu mimi sioni nikimwacha.
Unajua yule mwingine wako na mtoto na yeye.
Atajua kule atapeleka na mtoto wake juu itabidi hata kwanza aende DNA. Juu mimi kitu niliona ameoa, hata inaweza kuwa huyu mtu ni mkora, huyu ni jangili. Huyu ni mtu mkora wa Nairobi. Huyu ni wale watu wa town wenye wanakanga hivi wanaenda huko hivyo, unapata hata mtu anaweza ekelea mtu mtoto ni wake. Juu mimi sioni hata huyu mtoto akifanana na Lucky. Mi Lucky wangu aniachi nakaa na yeye kwa sababu haizi ni waste hizo time yote ati nimekaa hivi alafu ati
So una force.
sita force Hakuna venye atanikataa.
Akikukataa?
Ananikataa aje? Na alikuwa ananiambia ananipenda na mimi najua mimi nampenda na wazazi wangu wanampenda. Hakuna kitu kama hiyo. Itabidi tufanye work.
Sasa mtafanyaje wake?
Itabidi achane na huyo Whitney.
Ndio, yeye waliachana na Whitney, sikatai. Kenya tu anangoja Whitney ampe ni mtoto. Whitney alikataa kuleta mtoto, so huyo ndio anangoja ampe mtoto. So tuseme Lucky amepewa mtoto, akikuletea utalea?
Eh, mimi nitamlea. Ndampeleka kwa wazazi wangu akakae huko juu. Wazazi wangu hata wana mtoto mwingine home. Wanaweza lea huyo. Na mimi tuanze kuzaa naye wengine. Mimi sitaki kukaa na mtoto.
Wewe huwezi kaa na huyo mtoto?
Naweza kaa naye but for now, juu sasa marriage itakuwa ni new kidogo. Labda akaekae kwa madhe alafu later ndamchukua.
Sasa mimi hizi stories zenye umeniambia kuprove vizuri lazima niite Lucky na mama yake kwanza. Ndio tusikie vizuri hiyo story. Mbona mama Lucky hakukuwa anakuambia Lucky ako na bibi mwingine huku? So Lucky alikuwa anakuambia anakaa kwa brother yake hapa tao, kumbe anakaa kwa huyo demu anaitwa Whitney.
Yeah, Lucky alikuwa ananiambia anakaa kwa huyu brother yake. So akitoka mission ananiambia tu anakaanga kwa brother yake. Kumbe hata anakaa kwa huyu Whitney na mimi sikuwa najua. So mimi nimekuwa tu nikiamini juu ako kwa brother yake. Unajua ile mwanaume pia akiwa job hufai kuwa unashinda kumstress saa zote, unakuwa nagging. Akikwambia kitu unafaa kubelieve juu namwamini na najua ni bwanangu na amekuwa mzuri all along. Mimi nilikuwa tu namwamini, si kushinda nikimnini until nikaona hizo vitu kwa YouTube nikashindwa huku ni wapi kwanza, hata amekuwa akikaa na nani na mtoto hata ako involved. Na hiyo time yote hata mamake tu hivi na vile nampenda namfanyanga kila kitu mamake hizi.
So unataka kumgombanisha?
Ataniambia ukweli. Ataniambia tu ukweli kwa sababu sijui mamake ni kunitumia ama ni kunibeba ujinga ama ni nini. Ama mamake ako na mission gani na familia yetu na mimi, kwa sababu all along mamake hata kuniambia kwa ananiambia. Imagine.
Sawa, so unajua ni vizuri pia nikuulizie in case tuseme Lucky hakutaki, bado mtademand hizo do zenye mlipeana kwa kina Lucky akaingia hiyo job?
Itategemea na parents wangu, but mi sioni akinikataa. Ananikataa aje? Ananikataa aje sasa? Na vile tumechip in kwa maisha yao, ananikataa aje? Atatoa wapi nguvu ya kunikataa?
Sasa hiyo story hiyo ni yenu. Sasa unajua mimi wacha niwatafute wakuje muongee, si ndio? Mimi siwezi kataa kuwatafuta. Sawa? Na uanga ile time mlikuwa mnaongea na simu kwa Lucky, huku unaona kuna dalili mambo iendi poa, ama wewe ulikuwa unaona tu ni venye ako job so huwezi?
Unajua sasa tuliagree na akaniambia job inakwanga stressful. Na mimi nikamwambia ni sawa, haina shida, mimi nikaelewa tu. Alafu hiyo time anakuja tu mara moja moja, mara mbili anakuja tu ananiambia tu job nini, lakini akaniambia zile pesa anatenga ni pesa mob sana, tutaishi maisha fiti akitoka huko hivyo. So mimi nikaelewa na nikasema acha nimpatie time at least akusanye hiyo do yote. At least ndio upate pia wazazi wangu hawaoni kama tuna struggle sana. So mimi nikajua wacha nimpatie time atengeneze pesa. Ndio kwa maana hata sikuwa nashinda kumwambia, hata asiponitumia nasema ni sawa, mimi najua ana save do.
So wazazi wako ndio waliconnect Lucky job?
Walimconnectia job na hata wakachip in wakaongezea pesa ya kupeana huku hivyo ndio Lucky aweze kuingia job.
Yeah. Hiyo ni after wazazi wako wameona mna struggle sana na Lucky.
Eh, alafu wakaona pia mamake hakuwa well off. Sasa wakaona juu nampenda na wanapenda Lucky pia waliona ni kijana mzuri wakasema wacha wachip in tu.
Na mkaelewana hizi shamba zenye Lucky aliuza atakuja kuzirudisha.
Ndio wamsaidie. Eh, alisema yeye akifanya fanya job atakuja kurudisha hizi shamba zenye mamake alinini. Alisema atakuja kuzirudisha zote. Ndio kwa maana hata sikuwa nashinda nikishinda nikimuitisha do because we had an agreement, akasema atakuja kurudisha hizo shamba.
Yeah, so guys, manzi umesikia venye kumeenda. Huyo amesema walikuwa na Lucky nini, so mama yake hajai mwambia, na kumbe huyu ndiye aliconnect, wazazi wake ndio waliconnect Lucky kwa ile job yenye alienda, pia wakachip in wakatoa do. So the best option yenye inaweza fanya ni inaita Lucky na mama yake wakuje waongee hapa hivi ndio tusikie side yote ya story kuliendaje. Yeah, so stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video.